Mũrĩ aro, mũrĩ aro rĩngĩ. Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twathĩnjio nĩ gĩthĩnji mũkeyũmia, ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Asante sana Reverend kwa kutupatia nafasi kuja hapa kanisani. Good service by Reverend Dorcas. Hiyo sermon amehubiri hapa leo, ananihubiria the same sermon every day. Ndio unaona sisi tunapendana sana, mpaka ile watu ya Kasongo wanatupigia kelele ati tunapendana zaidi. Wakipiga kelele ndio hata tunashikana na kupendana zaidi. Kwa hivyo I am happy hata nyinyi mumesikia hiyo mahubiri ya kupendana. At the same time, andũ a Mbeere, andũ a Embu, andũ a Gĩkũyũ, andũ a Meru, andũ a Tharaka, twĩ kĩndũ gĩkĩ, twĩ kĩndũ gĩkĩ, twendane. Na nĩ ndĩrakena mũno ndona JB Muturi na Lenny Kivuti manyitanĩte ũguo, ngamenya mbere itũ nĩ yakũra, kana tiguo? Na koguo ithuĩ tuoka, ndoka Mbeere campaign ya Karish, na ngũikara gũkũ nginya agatangathwo, nĩguo eh? Na wĩra wakwa nĩ kũhoya ũraro. Ũmũthĩ ndaheo ũraro nĩ JB, ndĩkomaga harĩa hatuka. Mwaigua ndaringaringa mũkahingũrĩra, nĩ mũkũhe ũraro, nĩ mũkũhe ũraro andũ a Mbeere. Unajua mimi tulikuwa na candidate wa DCP, hao wazee wawili wakaniita, Senator Lenny Kivuti na JB Muturi. Na katika jamii yetu ya Mlima Kenya tuko na vitengo ya wazee, elders. Although mimi nilikuwa na cheo kubwa kuliko hawa wawili, kiutamaduni wetu katika Mlima Kenya, Lenny Kivuti and JB Muturi are senior to me as elders. Walikaniita wakaniambia, sisi ni watu ya Mbeere, tumeongea na watu ya Mbeere, tumesikiza ground na watu ya Mbeere wameamua wanataka Newton Karish akuwe mjumbe wa Mbeere North. Mimi kama mtoto ambaye ni mwaminifu kwa wazee, nikasema kama wazee wamesema ya kwamba candidate wa watu wa Mbeere North ni Newton Karish, mimi kama Rigathi Gachagua kazi yangu ni kutii wazee. Kwa hivyo nikaondoa candidate na sisi sote tunaunga Karish mkono. Na mimi kuelewa kwangu, kama Mbeere, Kivuti na Muturi wameongea, kuna mtu mwingine ya kuongea? Ithuĩ ũhoro ndwathira. Koguo andũ a Mbeere ndĩmwĩre mũtikenderio guoya nĩ mũndũ, na mũngĩenderio mũtikagũre. Ona ndigwĩciria mwĩna mbeca cia kũgũra guoya. Andũ a Mbeere matigũraga guoya. Na unajua ile shida tuko nayo hapa, Dr. Kalonzo Musyoka, ni governor wa Embu huyu Mbarire, wameshikana na Kasongo, wanataka kulazimisha candidate hapa Mbeere North. Na huyu Karinda anasema ati watu ya Mbeere hawakumchagua na atawafundisha adabu, wajue yeye ndiye governor wa Embu, na mtachagua candidate wake mpende msipende. Na anasema kura yake na Kasongo inatosha, yeye hahitaji kura ya watu ya Mbeere. Ndio leo askari wamemwagwa hapa karibu 1000, ati huyu Karinda akitaka kuuzia watu ya Mbeere uoga. Watu ya Mbeere, watu ya Mlima Kenya, sisi ndio tulifukuza Muingereza hapa, Muthungu mweru teutiga Karinda, muthungu mwe ari na ndege na bomu na nguruneti na micinga, ni athire kana ndathire? Kwa hivyo hatutaki madharau kwa watu ya Mbeere. Hakuna haja gavana, tafadhali, my younger sister Cecily Mbarire, kukosea watu ya Mbeere heshima na kuwatukana na kusema ati hao ni watu cheap, Ati wakipewa shilingi 500 watachagua ile mtu hata hawataki. Hiyo ni madharau kwa watu ya Mbeere. Na sisi tunataka hii jamii ya Wambeere iheshimiwe. Hata kama ni maskini, hata kama hakuna barabara, hata kama hawana maji, hata kama hawana pesa ya kupeleka watoto shule, hata kama hawana pesa ya hospitali, watu ya Mbeere wako na heshima yao. Na sisi tunataka tuchunge heshima ya watu wa Mbeere. Na njia ya watu ya Mbeere kuonesha heshima ndio muheshimike Kenya nzima ni hii uchaguzi ya Newton Karish. Mimi nimekuja kwa sababu niliambia nyinyi watu ya mlima, huyu Kasongo ako na pesa mingi sana, na nikatangaza kama kiongozi wenu ya kwamba hatuwezi zika ndovu na pembe. Ndovu ing'olewe pembe alafu izikwe. Hatuwezi zika ng'ombe ikufe na maziwa, ikamuliwe alafu ikufe, si ndio? Na nikasema mkikula kabisa, nikisikia mumeshiba, hiyo mahoteli tulifungua hapa ya Kasongo, ya Soprano, ya Karinda, ya Ruku, ya Muthende, nitakuja kirasmi kama kiongozi wa jamii kufunga hizo mahoteli zote, alafu ndio watu waende uchaguzi. Tufunge hoteli ama tusifunge? Nifunge leo ama tarehe 24? Nifunge leo? Tufunge hoteli? Unajua watu ya Mbeere muko na nafasi mfanye vile watu ya Kipipiri walifanya Moi 1994. Pale Kipipiri Moi alifanya vile Kasongo anafanya hapa Mbeere. Akamwaga vikingi ya stima kila boma. Akaleta malori, akapatia kila mtu shilingi 1000 moja, watu wakakula. Siku ya uchaguzi imebaki siku 4, hoteli ikafungwa. Mtu ya Moi akapata kura 1700. Yule wa DP, history is repeating itself today. At we have a DP candidate kama yule alikuwa Kipipiri akapata 29,000 votes. Mimi nauliza nyinyi nikiwa kiongozi wenu, tukiungana na Lenny Kivuti na JB, huyu candidate wa Karinda na Kasongo against the people of Mbeere. This is a contest between Kasongo and Karinda on one side na watu ya Mbeere on the other side. Nani atashinda? Nani atashinda? The contest is simple. Kwa sababu huyu kijana ameletwa, na hiyo kijana hana makosa, ni mtoto wetu. Tutamsaidia huko mbele tukiunda serikali. That boy, there is no problem. Anatumika tu, hata hana kura ya hapa Mbeere. Utapigia kura mtu namna gani hawezi jipigia? Unless your head is not working. No uikirie kura mtu taikeirie. Si uchaguzi naanza asubuhi, kwanza unaweka kura yako. Bibi yako anaweka, watoto yako wanaweka, alafu unaambia wengine wakuunge mkono. Sasa huyu candidate ya Karinda hana kura hapa, bibi yake hana kura hapa, alafu ati mupewe pesa, ati mpigie mtu hawezi jipigia kura. Ni ujinga, si ujinga? Na wewe William Ruto unasema ati sisi hatuna akili. Wewe unasema watu ya Mbeere hawana akili. Tariki 27 ikifika saa 6 ya usiku itajulikana kati ya William Ruto na watu ya Mbeere nani hana akili na ni nani yako na akili. Na wewe Karinda, hapana tisha watu ya Mbeere North. Wewe ukuji hapa, hakuna kazi umefanya hapa Mbeere. For 3 years you have never come to Mbeere. Umekuja hapa kuleta candidate, kulazimisha watu ya Mbeere. Ati unasema kura yako na Kasongo inatosha kumpitisha. Ati unasema watu ya Mbeere kwa sababu hakukupigia kura, ati utawafundisha adabu. Ati unasema huyu Kivuti, huyu Lenny mtoto ya hapa, mzee ameheshimika, unamtukana. Ati gathuri kau ka Mbeere, eh? Ukaruma Lenny Kivuti, muthuri wa bata wihetwo gitio ni andu a Mbeere, unatukana yeye mkiwa na Kasongo. Watu ya Mbeere, naomba mchunge heshima ya huyu mzee Lenny Kivuti. Reverend huyu JB Muturi Tulikuja naye hapa Mbeere, tukauliza watu ya Mbeere wachague Kasongo. Akasema akipita atapatia huyu Muturi kiti ya waziri wa barabara, ndio akuje asaidie watu ya Mbeere, watu ya Embu, watu ya Kenya. Kufika pale akageuka, akampatia kiti ya Attorney General, akamwambia asaini vitu ya kuuza Kenya, akakataa. Akaenda akateka mtoto wake nyara, akaumiza huyu JB Muturi. Siku nilikuja hapa Kanyuambora na William Ruto, akasema JB Muturi ni mtu mzuri, amemtoa AG, amempeleka public service amsaidie. Baadaye akamfukuza, akarudi hapa na aibu. Huyu Ruto ni mnyama. Wewe umefukuza JB Muturi kazi, unamfuata mpaka Kanyuambora kwao nyumbani, ati umwaibishe mbele ya watu ya Mbeere, ati hii uchaguzi, ati Kasongo anataka aoneshane Muturi ni bure, ati mpaka kwao nyumbani hakuna mtu anamsikiza. Wewe tulikupatia JB Muturi mtoto wetu akiwa mzima, baada ya kupigia wewe kura, umeturudishia mtoto wetu kwa aibu. Sasa unamfuata mpaka nyumbani kwao, ati unatoa pesa kwa kila Mbeere, ati huyu Muturi aanguke apate aibu. Andũ a Mbeere nĩ mũgwĩtĩkĩra mũthuri ũyũ aconoke? Rĩu rĩ arutirwo nguo agĩtigwo arĩ njaga, nĩ mũkuoya mũrĩngĩti mũhumbĩre njaga yake? Nĩ mũgwĩka ũguo? Na mimi niseme nikimalizia, nimeona huyu Ruku anapiga kelele kila pahali, anatumiwa na Karida na Kasongo. Wewe Ruku, kijana mdogo, tukifukuza Kasongo na Karinda 2027 utarudi tu hapa mbele, si ndio? Usikubali kutumika kuleta wakora kutoka Nairobi kuja kupiga watu ya Mbeere, because you are son of Mbeere. Why are you allowing William Ruto and Cecily Mbarire to use you to cause violence against your own people? Hawa watu ya Mbeere ndio walikuchagua wewe Ruku. Na nikwambie, hata ukirukaruka juu unasema ati wewe ni waziri, ukumbuke William Ruto alizika huyu JB Muturi ndugu yako. Wewe unacheza dance juu ya kaburi ya ndugu yako. Kweli ama uongo? Yes. You are dancing on the grave of your brother. Si huyu Muturi ndiye alifanya Ruku achaguliwe? Si alimuzika wakiwa na Kasongo? Sasa kaburi ya ndugu yako, ndugu yako kutoka nyumbani, uko hapo juu ya kaburi, ndugu yako amezikwa, amekufa, uko hapo juu ya grave una dance ukisema vile uko mkubwa. Ati areraga Kasongo ati tondu arathiĩ na helicopter, ati e kũrĩa igũrũ ararora tũmũndũ twa mbere akona tũigana thigiriri. Eh? Hii watu wako na kiburi, kiburi ya kudharau watu ya Mbeere. Nimesikia wakiuliza, oh, kwa nini Riggy G anakuja Mbeere na yeye hana candidate? Mimi niko na candidate yangu, Newton Karis. Yeah. Na wewe Ruku, kama hujui, watu ya Mbeere walinipigia kura ya deputy president. Mlinipigia ama mkunipigia? Mumenifukuza kazi? Mimi nilifukuzwa na Kasongo na Mundigi, si ndio? Huyo deputy president ingine ni ya Bonoko, ni ile Badia. According to the people of Mbeere, yule deputy president walichagua ni nani? So I am here as deputy president ambaye alichaguliwa na raia. Number two, mimi niko hapa kama kiongozi wa Mlima Kenya, si ndio? I am here in that capacity, na nimekuja kuchunga watu yangu ya Mbeere wasiwekwe uoga. Na hata hao polisi nawaambia hawa, Ruku amepanga na Karida ati walete furugu ndio polisi watawanye mkutano wetu. Nataka kuambia polisi, mkitawanya hiyo mkutano hata mtakuwa mmetusaidia. Siasa yetu ya Karis imeisha, there will be no more campaigning.
Hata mkituzuia tufanye mkutano, siasa yetu imefanya nini? Ndirathikĩrĩirie mwanake ũyũ, na mimi naomba mchague kwa sababu moja. Pale bunge iko watu type mbili. Iko type mbili. Kuna ile watu ya yesa wa kufanya vile Kasongo anataka, na kuna wale ya kusimama na raia kama Mukunji. Mnataka mtu ya yesa ama ya kusimama na raia? Sasa mtu ya UDA mkichagua, hamuna mbunge. Huyu kazi yake akiambiwa ongeza kodi anasema yes. Akiambiwa finance bill ni mzuri anasema. Akiambiwa watu ya Mbeere ni wajinga anasema. Akiambiwa SHA inafanya kazi anasema. Akiambiwa watu ya Mbeere hata wakidanganywa na 500 hawana akili anasema. Mimi nataka mchague kiongozi wa kutetea watu ya Mbeere. Na wewe Karis, Mungu akikusaidia ukichaguliwa, uende ugeuke, ufuate Kasongo, ngakugira nginya muciĩ we. Anaweza geuka huyu? Anaweza geuka? Ndio sasa Mukunji atusaidie pande ile na Karis atusaidie pande gani? Pande hii. At least tuko na wabunge wawili katika Embu wanaweza simama na watu ya Embu. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgokĩra tene? Thaa cigana? Eh? Thaa cigana? Eh? Mama andũ a Mbeere mũtikangũithie. Ndoka gũkũ kũmũmĩrĩria na kũmwĩra mũtikamake. Gũtirĩ mũndũ ũkũgiria mũikie kura, na twoka kũrangĩra kura iria mũgũikia. Tũrangĩre? Tũrangĩre. Kwa hivyo mimi yangu ni hayo, na sitaki tuharibu heshima ya watu ya Mbeere. Governor Karinda cannot force the people of Mbeere ati watachagua nani. Watu ya Mbeere wataamua wenyewe. Wameamua, hamjaamua? Mumeamua ni nani? Ndio mumeamua? Sasa mnataka mimi nikuje party siku gani kama ameshinda? Mnataka ngacoka mweri cigana? 20K? 28. Ndio mrenda tugoka? Pio. Jamaa ni huyu wetu Karis, mumsaidie. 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 Mimi kama ningekuwa na kura ya hapa, ningekupatia ukae nayo. Ningekupatia pia ya Pastor Dorcas, lakini hatuna kura. Pastor Dorcas atakuombea, mimi nitakuja kuchunga kura yako. Eh? Hau niho tukunyita itemi niguo. Andu a Kanyua Bora nitwakena. Reke ndimwitire niite our cousin. Nĩ mũĩ ũyũ? Mũgeithiei hi cousin. Hi cousin. Mwĩrei hi cousin. Hi kuzo.